Ndugu Waislamu, siku ya leo ni tarehe 1 mwezi wa 9 ambao unaitwa mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445 ambao ni 1445. Leo ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa 9, sambamba na siku ya 11 mwezi wa 3 March mwaka wa 2024 miladia. Ndugu Waislamu, ashauku ila istiqbali shahri Ramadhan, kuwa na shauku kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuwa na shauku. Kwa nini tuwe na shauku kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Lianna al-Imama Muslim rahimahullah fi sahih, Imamu Muslim amepokea katika sahih kutokamana na hadithi ya sahaba mtukufu Talha bin Ubaidillah radhiyallahu ta'ala anhu anna rajulaini aslama ala ahadi nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna mabwana wawili wanaume ambao ni masahaba walislimu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fajtahada ahaduhuma, mmoja katika hawa wawili walioslimu akafanya juhudi na bidii ya kufanya taat, ya kufanya ibadat, hatta mata fi sahati alqital, mpaka akafa katika uwanja wa kitali, uwanja wa jihad, akafa, istashhad, kawa ni shahidi. Walillahi alhamdu wal minna. Baada ya kufa kabakia yule mwenzake, yule mwenzake naye akaishi muda fulani, thumma mata ala firashihi, kisha yule bwana huyu wa pili sasa yeye akaja akafa juu ya kitanda chake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaambia masahaba, hadha alladhi mata ala firashi, mwamuona huyu aliyekufa juu ya kitanda chake, kad sabaka alladhi istashhada fi sabilillah, amemshinda yule mwenzake aliyekufa shahidan, akapata shahada fi sabilillah, akamwaga damu, akawacha watoto ni mayatima, akamwacha mke wake ni mjane. Sasa yeye amefanya ibada kubwa, mashallah, si ibada ndogo, lakini yule mata la firashihi, aliyekufa nyumbani kwake katika matandiko yake, yeye ndiye aliyefaulu. Masahaba kawaida yao wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma ashkala alaihim min umuri dinihim wa min umuri dunyahum, wakamuuliza kaifa ya Rasulullah, itakuwaje mtu amekufa katika kitanda, amekufa juu ya firashi lake nyumbani, matandiko yake, alafu amshinde mtu ambaye amekufa hali ya kuwa istashhada fi sabilillah. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, huyu aliyebakia, yani huyu aliyekufa katika kitanda chake, alam yusalli kadha wa kadha, je, baada ya kuwa amebakia hakuswali swala tofauti tofauti, kaswali swala hii, kaswali swala hii? Qalu bala, wakasema aliswali sababu ni Muislamu. Alam yudrik shahra Ramadhana, je, huyu hakudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani? Fasamahu, akafunga huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qalu bala, masahaba akasema ndiyo. Baada ya mwenzake kufa aliwahi kusali, kisha akafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, fasamahu, na akafunga. Qalu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa Allah tabaraka wa taala ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iko mkononi mwa Allah tabaraka wa taala. Inna bainahuma, hakika baina ya hawa watu wawili, yule aliyepata Ramadhani akafunga na huyu istashhada fi sabilillah, basi bainahuma bu'du as-samai wal ard, ni kama vile umbali wa mbingu na umbali wa ardhi. Daraja ya mtu aliyepata mwezi wa Ramadhan na Allah tabaraka wa taala akampa taufik ni daraja kubwa sana. Kwa nini tusiwe na shauki ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kwa nini sisi tusiwe na shauki ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Na hadithi tatu za Abu Huraira ambazo ni muttafaqun alaiha, kila moja ukimaliza Muttafaqun alayhi. An Abi Huraira qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mwisho muttafaqun alayhi. Zinatupa shauku kubwa Muislamu kuwa na shauku na kupenda kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza ambayo ni muttafaqun alayhi, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhan kwa imani kwamba mimi nafunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kwa ikhlas, kisha wahtisaba, na anatarajia thawabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kila mara tupiga mfano, angalia kule kutarajia, kama watarajia malipo ya kitu wakifanya kitu kile kwa njia gani. Angalia mtu ambaye leo ni fundi, lau ni mtu mkubwa, ni mtu wa electronics na mengineyo, anaweza akapanda yani mti mrefu, chuma kirefu, akienda juu kwenda kutengeneza umeme ili taa ziweze kuwaka. Mpaka wewe ukimwangalia sema, ah, maskini yule, ikiwa aweza kudondoka kutoka pale juu akianguka kutabakia mtu. Lakini yeye anaenda akijua kuna uhatari, lakini anajua nikishuka mimi hapa hamna hamna, basi sikosi mimi 20K 20 kufaulu, nitakuwa ni mwenye kupata hii 20K hii nitakuwa yeye yafanya kazi. Wewe ukimwangalia wewe wamhurumia, lakini ihtisaba, hayo ni matarajio na matumaini ya dunia peke yake. Angalia mtu ambaye anachimba migodi, anachimba shimo refu, ni kisima au ni mambo mengine katika kuchimba mashimo. Wewe ukimwangalia kule aliko chini unasikia kisunzi, subhanallah, yule bwana pale si aweza kufunikwa huyu, ikawa basi mambo yake yamekwisha. Lakini yeye anafanya hivyo, ashaambiwa udongo wa hapa na mchanga wa hapa ni hatari, lakini tutawakal kwa Allah. Anaingia ndani, anakwenda kuchimba, anachimba, anachimba, lakini anajua nikishamaliza nikitoka hamna hamna, kuna 200K tuna kufaulu 200,000, 200,000 nitakuwa ni mwenye kuzipata. Kwa nini? Kwa sababu anajua yale malipo atakayoyapata baada ya kazi ile. Sasa Allah tabaraka wa taala na yeye atuambia mwenye kufunga kupitia kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hatuna shauku kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi ya pili, Abu Huraira vile vile apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Qiyamul layl, tarawih na tahajjud, kusimama usiku, lakini kwa sharti imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Unajua sometimes unaweza ukafunga lakini ikawa kumbe ile saumu yako ina mambo fulani fulani usipate ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, ukaja ukapata katika qiyam. Bado Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza huruma ya Allah ili tuwe na shauku kubwa katika mwezi wa Ramadhani. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam min hadith Abi Huraira, man qama lailatal qadr, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yote ambayo atakuwa ameyatanguliza. Angalia ndugu zangu, umekosa msamaha katika siyam, basi fanya bidii usikose katika qiyam, na kote kote ufanye bidii. Umekosa katika qiyam ya mwezi wa Ramadhani tarawih, basi fanya bidii Allah kujalie upate maghfira katika qiyam Lailatul Qadr, kusimama usiku wa Lailatul Qadr. Muislamu lazima awe na shauku kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muislamu anakuwa na shauku kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Muislamu anakuwa na shauku kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu saumu ya Ramadhani, Ramadhani moja hii ambayo tuko ndani, ukaifunga vizuri, inaharibu madhambi yako yote na inamkasirisha sheitani, na unaweza kufaulu kwa saumu hii ya mwezi mmoja madhambi yako yote baada ya Ramadhani iliyopita, kisha ikawa hii saumu imekusafisha, umerudi sawa sawa. Kwa hadithi ya Abu Huraira vile vile ambayo ni muttafaqun alayhi. Ya nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahunna inijtunibatil kaba'ir. Swala na swala nyingine, Ijumaa mpaka Ijumaa, na Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii. Ifunga Ramadhani hii na Ramadhani iliyopita, basi Ramadhani hii inakuwa ni sababu ya kuharibu madhambi yote na kuteketeza maovu yote na sayiat. Unasemehewa na Allah tabaraka wa taala kwa sababu wewe umeingia katika mwezi ambao ni adhimu. Kwa nini usiwe na shauku? Muislamu ana shauku Kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lidhalika vijana wa majengo ambao mimi nawapenda sana, ingawa kuna wengine si wa majengo pia nawapenda, wale wanaokuja hapa Masjidi Musa, namna ninavyowapenda saa zote mimi nikija hapa na watahadharisha na alkaza anachinja. Wewe funga mwezi mtukufu wa Ramadhani na chinja, kichwa kinketi kama tuktuk, wataka nini sasa? Imana wa kisaban, chinja, wataka nini sasa? Subhanallah, mtu kijana aweza kuwa na chinja, kumbe si mtu mbaya, lakini watu watamdhania vibaya. Hebu Ramadhani ikupe utu, Ramadhani ikupe heshima, iwe ndiyo mwanzo wa kuachana na chinja. Wajua nini? Mwezi huu wa Shaaban tarehe 3-4 hapa hapa Mombasa, katika duka la Naivas, duka la Naivas, kijana mmoja maskini asimama pale anachinja kweli kweli juu ya kichwa chake. Wajua nini? Wamkuja askari wawili tena wako sawa sawa, wakamfukuza, mwambia huyu kijana hatari, huyu aweza kuvamia Naivas. Subhanallah. Wakija kuangalia, kumbe kijana ni hafidhul Quran, hamil min hamalati kalami llahi azza wa jalla, amehifadhi Quran, lakini kwa sababu kichwa namna kilivyo amekuwa suspected. Kwa nini? Kwa sababu ukimwangalia tu, subhanallah, na wangapi ambao tumewaona wanakwenda kwa M-Pesa. M-Pesa akifika tu yule mwenye M-Pesa kama sisi tunamwambia sina float, huwezi kutoa, huwezi kutia pesa, ondoka hapa. Anamuogopa. Kwa nini anamuogopa? Mwangalia chinja, kuna usalama chinja sabuli hii, sina chochote, hata mimi nafunga kazi hii kabisa, ili yanapoteze yani fahamu kuwa kuna M-Pesa mahala fulani, aende kabisa, na hana lolote, ni chinja tu. Jamaa vijana, kuna mwingine anakuja kuniambia ustadhi, siku ile wewe Ijumaa kuja kutusema, mimi nawapenda bwana vijana wa majengo, vijana barabara, vijana inshallah tutajifakhiri nao mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, na Mtume afurahie namna alivyokuwa ni vijana wekevu, vijana wa kupenda khairati, vijana wa kupenda ibada, vijana wa heshima. Achaneni na chinja. Ukiwa na chinja basi itaendelea Naivas, huwezi kupita, utafukuzwa. M-Pesa huwezi kwenda, utafukuzwa. Na ukienda kuposa pia wazee, msiwanyime, lakini nitawaambia wakiendelea, wakija kuposa na chinja, msimpe hata kama ana drive sijui four wheel, lakini usimpe. Kwa nini? Suspected. Huyu anaponyewa chinja huyu dada huyu akikosea akampiga hedi moja tu pa, yatakuwa makubwa si makubwa. Haya jamaa, vijana mpendeze katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hizi nasahi tunakadimisha ili ufunge Ramadhani na Ramadhani hiyo iweze kufaulu katika maisha yako. Ashauku ila Ramadhan, lazima tuwe na shauku katika mwezi wa Ramadhan kuliko kuwa na shauku katika miezi yetu. Kwa nini ndugu zangu Waislamu, vile vile tuwe na shauku katika hadithul qudusi, hadithul rabbani, alhadithul ilahi, ambayo Allah tabaraka wa taala anasema kullu amali ibni adama lah illa as-sawmu fa innahu li wa ana ajzi bih. Allah tabaraka wa taala anasema kila amali ya binadamu ni yake. Al-asharatu al-hasanatu bi'ashri amthaliha, mtu akifanya moja ajua alikuwa ngapi? 10 ajua. Allah tabaraka wa taala asema isipokuwa saumu, fa innahu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bi, na mimi ndio nitakayoilipa hiyo saumu. Waonaje Allah tabaraka wa taala aseme basi malipo yake niachie mimi? Si kama binadamu ambaye analipa kwa hisabu.
Umefanya hivi takulipa hivi, umepunguza la. Huyu ni Allah tabaraka wa taala, wallahu dhul fadli alazim, fadhila zake ni nyingi. Kwa hivyo katika saumu anasema saumu ni yangu na mimi nitakayelipa. Hiyo ni saumu yote, iwe ni saumu ya faradhi kama hii ya Ramadhani au iwe ni saumu ya sunna, Allah tabaraka wa taala asema ni yake. Je, kaif ikiwa ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii Ramadhani ambayo tuko nayo, unaonaje? Takuwa fadhila na thawabu na ajir ni kubwa. Kwa nini Muislamu asiwe na shauku ya kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na adilla mutadhafira kathira zilizokuja katika fadhail za kutaja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, angalia namna ulivyokuwa na fadhila, na Muislamu atakiwa apate shauku. Ibada nyingi hazianzi na ya ayyuhalladhina amanu, lakini saumu ya ayyuhalladhina amanu, yani wewe ukifunga tu ni kana kwamba wewe moja kwa moja ushaingia katika imani inayotakiwa. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman an aminu birabbikum faamanna. Tulivyoambiwa ya ayyuhalladhina amanu, tukasema labbaika, tuko tayari, tukaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini kijana, kwa nini Muislamu asiwe na shauku ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu yangu hapa Ustadh Kea hafidhahullah amezungumzia masala tunayoishi nayo kila wakati, masala ya hawa wanaanza leo, hawa wanaanza kesho. Hayo ni masala tumeishi nayo, na ukiona mtu yuwateta na mwenzake ni kana kwamba msilimu leo hajui kinachoendelea ni kitu gani. Haya masala si masala ya watu kuwekeana chuki, siyo masala ya mtu kutomfurahia mwenzake akimuona muona mbaya. Mimi nafikiri katika mambo ambayo ni mazuri, kuna vijana wangapi, wazee wangapi, Waislamu wangapi hawafungi Ramadhani? Sote tukaafikiana, tukashikana, tukakubaliana door to door, tuhakikishe ndani ya Mombasa, tuanze hapa Majengo, kila nyumba watu wote, afradul bait, watu wote wafunge Ramadhani. Hata kifunga ya kwanza kama ya leo, akifunga ya kesho, tumepiga hatua, hatujapiga hatua, tushapiga hatua. Zile khilafu zetu ziko kuanzia zamani, kila mmoja namna alivyokinai, lakini tuambiane tu kwa uzuri, tuambiane kwa undugu, tuambiane kwa mapenzi, tuambiane kwa kuelewana, kwa urafiki. Isiwe ni masala ya watu wengine kuwawekea watu wengine chuki katika mwezi huu ambao ni mtukufu, mwezi huu wa kheri. Na mimi sina shaka kwamba leo ni Ramadhani, sina shaka, walillahi alhamd. Namna ninavyoona Masjid Musa, sina shaka kwamba leo ni Ramadhani. Nyinyi mkiangalia vizuri namna msikiti ulivyojaa namna hii adhuhuri, mwataka kuniambia kuna sheitani bado yatembea? Sheitani ashafunga. Angalia msikiti namna ulivyo, walillahi alhamd. Je, leo Jumatatu ningefanya Jumatatu iliyopita nikaja nikakaa hapa, ningebakia na watu wangapi? Tena mwingine kule angemuuliza mwenzake, yule shekhe, lakini zaingia zikitoka au eti saa 7 lunch time ataka kuzungumza. Yani wengine wangekuwa wana doubt, lakini kuona tuko hivi, hadha la shak wala raiba wala mirya annana istaqbalna shahra Ramadan fallahumma ja'alna min almaqbulin ya rabbal alamin. Na wale ambao bado, basi na wao ni masaa peke yake jamaa. Hivi sasa tunatarajia kesho wengine nao wataanza. Ni masaa baina ya sasa na kesho. Haya masaa machache yafanye sisi eti uhusiano wetu na undugu wetu na mapenzi yetu eti hakuna kwa sababu ya masaa, na ni mambo ambayo watu wametofautiana abadan. Tusiwe namna hivyo. Baada ya masaa na wao wamefika. Chukua mfano, na kila mmoja huvutia kwake kwa mfano yake. Sote tusafiri na sote tulikuwa na shauku na hamu ya kupokea mgeni huyu wa Ramadhani. Waliofunga leo basi lao limefika mapema, alhamdulillah. Sasa na mgeni ashakuja, washampokea. Waliofunga kesho na mgeni wao inshallah atafika kesho, basi lao limechelewa kidogo, limepata panja njiani, lakini kesho inshallah litaingia. Usinielewe vibaya, sitaambia bana mabasi yetu ya panja, yani ni kuonyesha mfano tu kwamba sisi sote baada ya masaa tutakuwa kitu kimoja, tutakuwa kitu kimoja. Ndugu zangu Waislamu, hakuna chuki, hakuna uhasama, hakuna hikdi, hakuna hivi, sote.
Tuwe Waislamu, na haya masala twasikia kama shekhe wetu tofauti tofauti, lakini kila mmoja namna alivyokinai, na waliokuwa leo wamefunga wafanye bidii kuwavuta wale wenzao, inshallah mwaka mwingine na wao waje katika basi la kuleta watu haraka, wawaite, na wale wengine nao wawaite katika basi la kuchelewa kidogo pia, basi kila mmoja lakini na hoja na burhan, kwa sababu haki ni haki. Ingawa haya masala haambiwi huyu ampotea na huyu ampotea, la, haambiwi masala hayo. Hivi sasa haambiwi yoyote masala hayo. Anaambiwa amepotea vipi? Anaambiwa amepotea wakati mwezi ushaonekania, na wakaambiwa wenye kuhusika, jamani, mwezi umeonekana Bungoma. Bungoma watatupa mwezi sisi? Wale si watu wana wajua watu wa Bungoma bwana. Wale bwana kuiba kura tu bwana. Sijui vitu kama hivyo, waleta vitu vya dunia katika mambo ya dini. Sasa ukikataa mwezi huo, sasa wewe kuna na mengine watafuta. Watafuta labda mwezi uonekane, an yura alhilalu fi ghurfati, ndani ya bedroom yako uone mwezi ndio waambie watu fungeni, ama sala mengine. Lakini tuna matarajio makubwa kwamba sote Waislamu na viongozi wetu insha Allahu Taala, baada ya masaa machache tutakuwa Waislamu wote tumeanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Darasa la leo ni darasa funguzi, na sikupendelea kuingia katika maudhui mengine kwa sababu labda ndio darasa ya kwanza katika darasa hizi mbili kubwa, darasa baada salati dhuhur na baada ya faridhatul asr. Nimeona nianze na masala ya siyam, na hivi ndivyo nilivyoanza, ndivyo walivyoanza mashekhe wetu waliotangulia. Historia ya mji huu, wazee walio hapa wanaofahamu vizuri, wanazuoni, maulamaa wakubwa, Ramadhani ya kwanza walikuwa hawasemi chochote, wazungumza masala ya kutia watu hamu na shauku kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakumbuka katika vitabu na katika maneno tuliyosikia kama shekhe zetu, mmoja katika wanazuoni Sheikh Al-Allama Al-Amin Al-Mazrui, Sheikh Al-Amin Mazrui, Ramadhani ya kwanza darasa kubwa ya mji Mombasa alikuwa azungumzia masala ya Ramadhani. Mambo yakaenda na wakati ukapita, akaja Sheikh Muhammad ibn Kasim Al-Mazrui ambaye ni baba yake Raisul Qudat, ambaye yeye ameritaya Sheikh Hamad. Sheikh Muhammad Kasim Mazrui, Ramadhani ya kwanza na yeye alikuwa akiwapa moyo na kuwasisitiza Waislamu kuchunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujifundisha ahkamu zinazozungumzia mwezi wa Ramadhani. Sheikh Kasim Mazrui akapita, akaondoka Sheikh Muhammad Kasim Mazrui, baadaye akaja Sheikh Al-Allama Al-Imam Abdallah Saleh Al-Farisi rahmatullahi alayhi, Sheikh Kadhi tuliokuwa naye mwanachuoni mkubwa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, na yeye Ramadhani ya kwanza kama hii akawa anaanza na masala ya hathu an-nas wal muslimin fi shahr Ramadhan, siyamihi wa qiyamihi wa adabi. Alipotoka Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, akaja mwanachuoni kubwa wetu katika wanazuoni wetu bado yuko hai, Fadilatu Sheikh Al-Allama Nasir Khamis ibn Abdurrahman, bado yuko hai. Allah tabaraka wa taala ayumatiahu bil afia wa siha ya rabbal alamin wa yaghfir lahu dhunuba wa yulhiqahu bisalihin. Sheikh Nasir Khamis na yeye misikiti hii, Masjidi Musa, Masjid Azhar na misikiti mingine aliyokuwa akifanya dawa, ikifika Ramadhani ya kwanza kama hii akizungumzia masala ya Ramadhani, na wale waliofuatia na tulionao wote wanaofuata njia ya mashekhe hao na wao wafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, huu ni mwezi mtukufu sana. La mwisho tu katika nasaha, kitu kitukufu hupokelewa kwa vitu vitukufu. Mgeni daraja yake na manzila yake akija, utavaa vizuri, hutovaa vibaya, kwa sababu daraja ya mtu yule ni kubwa. Mtu akwambie kwamba mimi nitakuletea zawadi ya maziwa, maziwa mazuri kabisa, maziwa. Huwezi kuondoka wewe na sufuria la michanga na matope na uchafu, mtilie hapa maziwa. Maziwa haya yatafanya nini? Yatakuwa ni yenye kukatika, baadaye yataharibika. Huwezi kuja na jagi chafu la mavumbi na machizi, yatakiwa uje na chombo kizuri kupokea maziwa yale, maziwa yakusaidie baadaye unufaike nayo. Na sisi hii Ramadhani imetuingilia tangu Ramadhani kufungwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Ramadhani hii, Tuadhimisha Ramadhani ya 1444, ingawa mwaka wa Kiislamu ni 1445, lakini saumu ni 1444. Limadha? Kwa sababu annabi sallallahu alayhi wasallam mundu hijratihi min Makkah ila al-Madina, sana ula hijiria, ule mwaka wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufaradhishiwa siyam. Kwa hivyo mwaka wa kwanza ukapita kabla Ramadhani haijafaradhishwa. Ulipoingia mwaka wa pili sasa, mwezi wa Shaabani uliopita, Allah tabaraka wa taala ndio akafaradhisha kufunga Ramadhani na zile aya zikaanza kushuka. Kwa hivyo kila tukienda Ramadhani mwaka ule tuliopo tunarudi hisabu nyuma mwaka mmoja. 1445 ni Ramadhani ya 1444. Tukifika 1446 itakuwa ni Ramadhani ya 1445 wa hakadha. Kwa hivyo sasa hivi sisi tuko katika Ramadhani ya 1444 tangu Waislamu waanze kufunga. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wataka jambo la kwanza, moyo ulio msafi. Jambo la pili, mwezi huu unataka almuwadhaba ala salawati alhamsi almafruḍa fi aljamaa wa fi safi alawwal. Aliyekuwa na shauku atakiwa huu mwezi auadhimishe swala zote tano, hakikisha ameswali katika jamaa, na ikiwezekana kama si udhuru aswali katika safu ya kwanza, kama kweli sisi tuna shauku ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, wadhifa thania ni almuhafadhatu ala rawatib. Ni Muislamu kama ana shauku ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi asiache rawatib. Rawatib ni kablia na baadia katika sala. Kama huna tabia hiyo, kama huna hii hali ya kuswali kabla ya swala na baada ya swala kama ilivyo katika sunna bila kubadilisha, basi anza saa hii katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Muslim, anasema man salla fi yawmin wa layla, atakayeswali katika siku moja na usiku wake, ithnatai ashara rakaa, akaswali swala za sunna rakaa 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah anamjengea nyumba katika pepo, au kama kala sallallahu alaihi wasallam, unajengewa nyumba katika pepo. Angalia kila Ramadhani wewe ikawa unaswali hizi kablia baadia, utakuwa na majumba mangapi ndani ya pepo? Mashaallah. Wewe angalia, fikiria janna ni kitu gani? Wewe ukaambiwa tu na nyumba ya ghorofa Mwakirunge, waona oho, Mwakirunge ni mahala pa kusema una nyumba wewe namna gani bwana? Ingawa hupeu hukatai, sio watu wa Mwakirunge msinione, bora huyo jamaa usema kwetu la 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 la. Na kwa wengine kwa yeye asema Mwakirunge kwa yeye mwenyewe atoka wapi huko tukosikia nini bwana, alhamdulillah. Kwa hivyo jamaa, tuko pamoja nafikiri. Swali swala za sunna usikose, usikose jamaa, kwa sababu umri ni huu, maisha ni haya, watoto wadogo washakuwa wakubwa, vijana na waona washazeeka, wazee wanakufa wanamalizika, na sote tuenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Si ajabu alasiri tukaenda mazishini leo au kesho mmoja wetu akapeleka. Kwa hivyo tumia vizuri. Wadhifa thalitha, jambo la tatu, qiyamul layl, kusimama usiku. Katika haya masala ya tarawih, qiyamul layl haya katika haya hii nukta ya pili ni siri baina ya mja na Mola wake, siri baina ya mja na Mola wake. Kutubu rijal na kutub zinazotaja fadhail na manaqib salaf na salih, wanataja mmoja katika watu waliopita kule anaitwa Khalifa wa Kiislamu Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid siku moja ameketi na mkewe, kama mtu anavyozungumza na mkewe na mambo ya matani na mambo ya nyumbani pale, akamwambia in lam akun min ahli aljanna fa anti talik, ikiwa mimi Harun ar-Rashid, ikiwa sitakuwa katika watu wa peponi, basi mimi fa anti talik, nishakutaliku wewe, si mke wangu tena. Lakini asema tu Harun ar-Rashid sikuwa alikuwa ni mwanachuoni wa hivyo, yeye alikuwa ni katika upande wa hukumu na mambo mengine. Wale wanawake wa zamani walikuwa na akili na walikuwa ni mutadayinat, wanafikiria mambo hawajifanyi. Wakasema nini? Ikiwa sitokuwa hutokuwa mtu wa peponi, basi ushaniacha. Akamwambia basi ushaniacha.
Fala tuzaku anfusakum, siwezi kukaa na wewe hata hivi sasa ukaniambia ni mtu wa peponi, siwezi kukaa na wewe kwa sababu hakuna anayejijua mwisho wake utakuwa ni vipi. Haruna Rashid akaangalia sasa atakuwa vipi mambo haya. Fastajmaa alulama, Haruna Rashid ikabidi sasa akusanye wale ulama na wanazuoni, jamaa, mimi namwambia maneno tu, si talaka ambaye ni sarihi wala sio talaka ambaye ni muallaq, mbona huyu mke wangu ajifanya yani yeye hataki kuelewa. Basi wanazuoni wakakaa, wanazuoni wote wakamwambia, wewe waweza kujuaje kama mtu wa peponi? Una evidence gani kuwa wewe ni mtu wa peponi? Basi itabidi wewe ushamwacha, talaka ishatokea, na subiri labda kabla hajamaliza eda waweza ukamrudia, fursa ipo, fursa ipo. Sasa Haruna Rashid akafikiria, mimi mke wangu kusikika mimi nimemtaliki mke huyu namna ninavyompenda. Akaangalia wale wanazuoni haoni wa kumtetea, mara kupeleka jicho huku na huku, fakada aliman min alulama, akamkosa mwanachuoni mmoja ambaye ni mwanachuoni mkubwa na madhhabi yake vile vile kama Imamu Shafi na Imamu Ahmad na Malik na Ahmad ibn Hanbal na Sufyan ath-Thauri. Akasema aina al-Imam Layth ibn Sa'd, mwanachuoni mkubwa sana. Layth ibn Sa'd yuko wapi? Akaambiwa itazala liyadhkura Allah azza wa jalla, ametafuta mahala kukaa yeye mwenyewe kufanya dhikri na kuangalia mambo ya khalwa ma Allah. Akamwambia muiteni, mwambie na muhitajia aje, na nyinyi wanazuoni wengine bakieni. Alipokuja Layth sasa ibn Sa'd rahimahullah, min ahadi alulama sunna min ulama alhadith, akaambiwa wewe wasemaje? Na katika ulama alfiqh akasema nipeni muda, amhimni, nimpeni mimi muda kidogo, ayuha ulama akhlu bi Harun ar-Rashid, niende nikakae khalwa, yani nikakae faragha kidogo na Harun ar-Rashid, kisha nije ndio tufanye conclusion ya masala. Akaenda akakaa na Harun ar-Rashid, akamuuliza Harun ar-Rashid, je, kuna siku yoyote katika masiku yako wewe Harun ar-Rashid umeingiwa na hofu na khashya, fabakaita min khashyatillah, ukatoka na machozi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Harun ar-Rashid akamwambia ndiyo, sijitakasi, lakini hiyo ishanitokea mara kadha wa kadha, nishawahi kulia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Basi akamwambia tosha, turudi. Kwa nini aniuliza? Sema twende kwa ulama. Wakaenda wakafika pale kwa ulama wale waliokuwa pale, akamwambia ayuhal ulama alfudala, enyi wanazuoni waheshimiwa, mimi naona annaha ghairu talib, huyu mama hajatalikiwa, kwa sababu huyu bwana anasema kama ni watu wa peponi janna, kama ni mtu wa janna. Haruna Rashid mimi naona ana janna mbili, hata si moja. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala asema waliman khafa rabbahu waliman khafa maqama rabbih jannatan, waliman khafa maqama rabbih jannatan, aliyekuwa na hofu na khashia amwogopa Allah tabaraka wa taala, licha ya janna moja, ana janna mbili, ana janna mbili, ana pepo mbili. Kwa hivyo Harun alikuwa anasema pepo moja, yule mke akataa kwamba yeye ikiwa hajakuwa huyu wa pepo, ana pepo mbili haswa. Kwa hivyo ghairu talib. Wasemaje ulama? Ulama wakakubali ile fatwa ya mwisho ambayo ni fatwa ya Layth ibn Saad. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitoleeni, tufanyeni ibada, tulazimiane na majumba haya ya Allah tabaraka wa taala, kila mara kukaa msikitini na kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mambo mengine mengi ambao wakati umefikia mahala tulipokusudia, lakini mengine tutasikia kutoka kwa vikao mbalimbali, mashehe mbalimbali, maduwatu watakaokuja hapa msikiti wa Musa. Subhanallah, sijui niwaambie kitu gani, lakini hivi sasa una historia, hivi sasa una historia ya wingi wa watu Waislamu wenye kupenda kusikiliza qala Allah qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na waombea Allah tabaraka wa taala wakubalie pamoja na sisi, na hii rekodi mlioweka Masjid Musa isivunjike insha Allah, mdumu nayo na vizazi vitakavyokuja viwe ni vyenye kuwaiga nyinyi, wenye kuwaiga. Angalia hivi mnavyojitolea, lakini bado kuna mambo hapa, majengo hapa mimi najua Ni nyumbani hapa, saa nyingine hupita mwezi wa Ramadhani ya nyuma, sijui Ramadhani labda mambo ni mazuri zaidi. Napita sehemu zingine, subhanallah, saa 5 tumechelewa mahala, napata watu wameweka TV kubwa namna hii usiku, sijui angalia TV gani, na huku waambua waangalia TV usiku saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 waambua, na kila umwangaliaye subhanallah, mashavi yalivyofura antoa macho, mpaka kijana mwingine mdogo auliza, hawa mvipi watafuna mawe? Manake namna alivyokodoa macho si majani tena, ni kutafuna mawe, hayatafunika ndani ya macho namna anavyotoa. Subhanallah. Na nakwambia mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni wa kuweka TV usiku, usimtaje Allah tabaraka wa taala, ikawa kwa katika mirunga aliyokuambia mambo hayo ni nani? Majengo hayo mambo kidogo, na waomba jamaa tuache, vijana tuachane mambo haya, kwa sababu sisi tunaambukiza na wengine na Kisauni na Likoni na Kibokoni, lakini sana ni wapi majengo? Majengo yamekuwa ni majengo ya mambo haya ambayo zamani mashallah mambo haya katika miji yetu yalikuwa hakuna, lakini sasa yamezidi. Tuachane hilo la kutafuna mawe. Mimi sisemi mairungi, nasema kama yule kijana, la kutafuna mawe. Kisha la kulala, wanazuoni wamekemea sana, wanazuoni wamekemea sana mtu kulala, fudhulu fi naumi. Al-Imam Ibn Baz asema, yani kuzidi katika kulala. Mtu hulala hainuki mpaka asikie mbavu ya muuma vijana, mpaka asikie umwa na mbavu ndio atainuka. Siku nyingine aweza kuingia hapa Masjid Musa ikiwa hakujafungwa, utadhani hospitali ya Mewa imejaa, vitanda vimekwisha. Sasa wale wagonjwa wamewekwa hapa, madaktari waje hapa wawatibie hapa hapa, kule hakuna nafasi, vitanda juu na chini vimeisha, wodi zote hakuna nafasi. Sasa wagonjwa, huyu analala hivi, huyu analala hivi. Jamaa, mwezi wa Ramadhani kuna mambo mengi ya kuyafanya, wala hatujasema mtu asijipumzishe, mtu asijinyoshe kidogo, lakini ukija subhanallah utafikiria ni shuhadai Uhud. Subhanallah, mwezi wa Ramadhani hauna fudhuli fi naum. Maneno ya ulama, maneno ya wanazuoni, huwezi kunukuu hata mwanachuoni mmoja kuwa alikuwa kilala pumzisha kidogo, kawaida ya binadamu, lakini soma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, leta dhikr na mambo mengineyo ambayo ni mambo ya kheri. Allah tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.